Yangu Joshua Makori ambaye amefanya taarifa tu kuhusiana na uchaguzi kule Kisii, ambapo pia alikuwa anaangazia idadi ya wapiga kura ambao wamejitokeza hii leo. Tupate taarifa hiyo.
Hapa nilipo ni katika shule ya msingi ya Nyakunguru, eneo bunge la Bobasi, mahali ambapo mgombea wa ugavana katika kaunti ya Kisii, mbunge wa Dagoretti Kaskazini anayepeperusha bendera ya ODM Simba Arati amefika hapa dhuhuri hii na kupiga kura yake.
Natarajia kwamba leo usiku lazima nitangazwe mshindi kwa gavana wa Kisii. Na nitawafanyia wananchi watukufu kazi ambayo wametuita sisi kuifanya.
Licha ya kituo hiki kufunguliwa majira ya saa 12 asubuhi, adhuhuri hii wapiga kura wanaonekana kuwa wachache.
Lakini kile tunatarajia kufanyiwa ni kwamba tuchague viongozi ambao watakuja kutusaidia katika miundo msingi yote, kwa mfano barabara, mashule, hospitali na kazi kwa vijana na kila kitu ambayo tunahitaji ili kukidhi mahitaji ya kila siku.
Ndio pia wananchi wasije wakawa na shida hii miaka 5, sababu miaka 5 si mwezi mmoja ama mwezi 2 ama wiki moja. Ni kitu inakaa mwananchi analia, tutakuja kufanya uchaguzi lini?
Seneta wa kaunti ya Kisii Profesa Sam Ongeri amepiga kura yake hapa katika shule hii ya Getacho iliyoko eneo bunge la Nyaribari Masaba, akiwa anawania ugavana wa kaunti ya Kisii kupitia chama cha DAP.
The final day that we've been waiting for will be over, and the results will be announced in one way or the other, and there will be winners and losers. Even after that, I still encourage our people to keep peace, because pursue peace and follow peace, that's where you'll get the highest dividends.
Shule ya msingi ya Riagongera iliyoko Ogembo ndo mahali ambapo naibu gavana wa sasa wa kaunti ya Kisii Joash Maangi amepiga kura yake akiwania useneta kupitia chama cha UDA.
Nobody's causing any chaos. People are voting peacefully. It's a very peaceful exercise. And it does look like this time round, IEBC may have gotten it right. So far, I am hoping that nothing will change later.
Awali Solicitor General Ken Ogeto alipiga kura yake katika shule ya msingi ya Kahawa iliyoko Borabu, kaunti ya Nyamira. Ogeto aliandamana na mamake ambaye ni mgonjwa Teresia Nyaboke na alifika hapa na kupiga kura yake sambamba.